Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, kwenye ufalme wa mbinguni huwa hatuombi haya mambo. Hatuombi vitu, hatuombi pesa, hatuombi mafanikio, hatuombi mke, hatuombi mme, hatuombi kazi, hatuombi biashara, bali tunaomba haya, na haya yatafanya kila kitu kikuandame. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 4:6 mpaka 7, anakwambia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kushukuru, kuomba na kusali, na haja zenu zijulikane kwa Mungu. Leo nataka nikwambie, kwa hiyo wewe unachotakiwa kuweka mbele ya Mungu ni shukrani. Unachotakiwa kuweka mbele ya Mungu ni kutengeneza kila kitu kwenye maisha yako kwa sala. Lakini pia ni kuhakikisha unaomba. Hii inakupa maana gani? Maombi yanaleta ulinzi, sala zinaleta baraka, shukurani zinamfanya awe rafiki yako na kukulinda Mungu. Unapozingatia kufanya hayo, ina maana Mungu anakutoa kwenye level ya watu ambao wanatamana vitu, bali anakuweka kwenye level ya watoto wake. Kumbuka sisi ni watoto wake. Kwa mfano, wewe mtoto mpaka akuombe chakula ndo umpe chakula? Si hapana. Yeye anajua mzazi wako kwamba unahitaji kula, unashangaa anaandaa chakula, unashangaa anakupa ile ya matumizi, unashangaa anafanya hivi. Ila ukiona mzazi yeyote ambaye mpaka mtoto aombe chakula, jua you are irresponsible father. Kwa hiyo baba yetu wa mbinguni ni baba anayetupenda, anayetujua, anayetuthamini na anayetupenda kuliko kawaida. Kwa hiyo yeye anafanya hata bila kumwomba. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba hata kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, hata kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, kwenye system ya maisha yako, maombi yako, muombe Mungu hekima, muombe maarifa, muombe Roho Mtakatifu, muombe vipawa vya Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu nakupenda, Mungu nakupenda, siwezi jambo lolote pasipo wewe. Ukiwa unatamka hayo maneno, ina maana anajua unampenda, umesalenda maisha yako kwake na huwezi jambo lolote. Kwa hiyo ataanza kutengeneza njia. Sisemi usifanye kazi, sisemi usifungue biashara, sisemi usifanye kitu chochote, usipate elimu, hapana. Fanya, lakini system ya kupata matokeo Mungu ndo atafanya na kutengeneza njia. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Nataka usiache kutafuta vitabu vyetu, usiache kutafuta mafundisho yetu, kuzidi kushare, kulike, kucomment, lakini pia kupata ushauri kwetu, ili Yesu mtenda miujiza azidi kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.